Sasa turejee hapa jijini Dar es Salaam. Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam kupitia baraza la madiwani kwa pamoja imekubaliana kuendelea na operesheni za kutokomeza madanguro ya biashara ya ngono ambayo kwa kiasi kikubwa yanadaiwa kuwa kichocheo cha maambukizi ya ukimwi kwa vijana wadogo wa kike na wa kiume. Hamisi Suleiman anaripoti.
Mstahiki Meya wa Manispaa Kinondoni Songoro Mnyonge akizungumza katika robo ya kwanza ya baraza hilo kujadili shughuli mbalimbali za maendeleo, lakini pia ongezeko la VVU kupitia kamati ya ukimwi ya manispaa hiyo, imesema mpaka sasa zaidi ya madanguro yenye vizimba 560 yamevunjwa, huku pia wakilenga maeneo mengine yenye kuendesha biashara hiyo.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya aliunga mkono wazo letu kwamba lazima tuitengeneze Kinondoni iwe ya mfano katika maadili na tuweke biashara ambazo kwa kweli zinakubalika, sio biashara ambayo inatweza utu wa mwanadamu. Biashara ya namna hiyo haiwezi kukubalika mahala popote.
Kuna vijana wengi wanajihusisha na shughuli za ushoga, wako wengi sana. Tumeshakuwa analyzed maeneo na wamesema maeneo ya Tegeta wana eneo lao na kundi lao, wako wengi sana ambao wale nao wanajiuza usiku. Ni wanaume ambao wanaenda wanafanya wanajiuza. Kwa hiyo kwenye kuwakamata tuangalie wanawake tu, hapana. Tunaangalia hadi wanaume kwa sababu ushoga ni vitu ambavyo tunapingana navyo katika sheria zetu za nchi.
Aidha, Songoro Mnyonge amesikitishwa na kuona baadhi ya wamiliki wa madanguro hao kuwa ni watu wenye heshima katika jamii na kutolea mfano wa mama mmoja mwenye umri wa zaidi ya miaka 80 akiendesha danguro la biashara ya ngono.
Kina mama ambao tunategemea ndio wasimamie malezi mema, tumekuta kina mama wengine wao ndio wanaendesha biashara hii ya madanguro, watu wazima. Kwenye danguro moja tumemkuta mama mwenye umri wa miaka si chini ya 80, yeye ndo anaendesha danguro. Mmoja tumemkuta ni kiongozi wa kidini, yeye ni kiongozi wa kidini ambaye tulitegemea ahubiri mambo mema, tukakuta na yeye anakwenda kwenye ibada, lakini akirudi nyumbani anakuja kuchukua hesabu ya madanguro. Ni vitu ambavyo kwa kweli tumeviona havifai.
Wakati huo huo, Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi imekuja na mradi wa uboreshaji wa usalama wa milki za ardhi nchini, ambapo katika manispaa hiyo utaanza rasmi Novemba 11.
Kwa hiyo katika utekelezaji wa mradi huu, hatua ya kwanza ni hiyo ya kuhakikisha wote ambao tayari wamepangiwa, wamepimiwa, wanamilikishwa viwanja vyao kwa kuwapa huduma kwa muda mfupi ambao sisi tumeweka wa siku moja.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Mtazamaji, ni operation kabambe hiyo ya kutokomeza madanguro katika maeneo ya Kinondoni. Tusalie.